Na Ng'ang'a alisema, ndio mimi nasemanga nabii Kenya na Apostle Ng'ang'a. Ng'ang'a alisema nitatuma kitu mwanzo kukulana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, ta control. Unaona makofi imeanza. Next hatuwezi jua itakuwa nini. So Faruku na Kindiki. Faruku uko na sauti kubwa. Kindiki Mungu alimuumba venye iko hivyo. Lakini sasa bahati mbaya Kindiki amekalia kiti yenye sio yake. Wakenya waliamuka asubuhi wakachagua Gachagua na Ruto. Na wakachochea wakachochea, Gachagua ako nyumbani. Na saa hii tumesema Gachagua ndio Coach wetu. 2027 hii timu yote nyumbani. All the best Baba Raila Odinga. Happy New Year. Mwezi wa pili imefika tarehe 25, ulienda mtihani, matokeo inatoka. Matokeo ni tarehe 26 asubuhi, tutakuwa tumejua baba aka Addis Ababa ama yuko. Tunaomba Mungu yote wa miungu, wa Danieli, wa Ezekiel, wa Yusufu, wa nani, wa Ezekiel wa Biblia, sio Ezekiel wa sahi, Ezekiel wa Biblia. Hey, wewe vitu zenye Ezekiel alifanya wa Biblia unaweza lingania na Ezekiel wa Mavueni? Na tunataka pia Ezekiel wa Mavueni atuambie shamba eka 200 alipata wapi na alikuwa anafanya wapi kazi. Hey. Wewe unaweza kuwaje na shamba eka 200 na hujaiandikwa kwa serikali, atukupiga tu piana? Kwani watu wangapi wamepiga piana hata hawajanunua kuota? Hiyo shamba alipata wapi? Hiyo ndio swali atuambie. So Raila Odinga, all the best, tunakuombea sana upate hii kiti ili Afrika iunganike. Mimi sina ubaya na Raila Odinga, ni maimenda. Happy New Year baba, mahali popote ulipo, lakini umenitupa sana, lakini kimwili tuko mbali, kiroho tuko na baba bamba kubamba, tuko tu hivi pamoja kiroho, kimwili ndiye ako mbali. Naomba before aende Addis Ababa tukutane, tupigwe tu picha. Ni picha tu, naomba tu picha.
Picha tu.
Picha tulipigwa mingi, lakini hii mwaka naomba Raila Odinga mahali ako tukutane, tupigwe picha, niende nitoe, nipeleke kwa nyumba yangu ushago, na niweke kwa tinga tinga yangu, na niweke kwa duka kama the president of Africa nzima. Thank you very much. God bless Kenya.
Nuru, ukimalizia, tumeona tetesi kwamba huenda Natembeya akaungana na Gachagua pia. Juzi tumeona Gachagua pia akisema kwamba kama mnampiga Natembeya, basi sisi tuko tayari kumkaribisha tuungane na tuunde ile umoja ambao utatetemesha labda Kenya.
Hiyo sio utetesi. Gachagua ndio Coach. Hawa watu wote niliwapea line up hapa Jacaranda juzi. Hawa watu wote ukiwa Mtata, Gachagua, Matiang'i, wote wanakuja meza moja. Hizo vitu wanafanyia Natembeya saa hivi venye tunaongea hivi, walikuwa wamenunua ma MCA waende wa impeach Natembeya. Ma MCA wamekataa. Wamesema hawawezi impeach Natembeya. Saa hii serikali inatafuta venye wanamaliza Natembeya. Na wale watu wako kwa hii nyuma hii kitu ni Mudavadi na Wetangula. Kwa sababu Natembeya hata kule Busia nilikuwa wanasema kiongozi wetu hapa Natembeya, Vihiga Natembeya, Kakamega Natembeya, Bungoma Natembeya, Trans Nzoia Natembeya, Kitale Natembeya. Sasa mnataka kiongozi wa aina gani? Natembeya ni kama Gachagua saa hii. Venye Gachagua amehiti huko kwao, ndio Natembeya amehiti ushago. Mimi nimekuwa huko na siongei uongo. Na ukiona anapiga hivyo Natembeya, juzi Kimani Ichung'wah ametuma huko auditor, wakafanya ujinga ujinga auditing ya upuzi upuzi, ati wanasema tumesikia juzi ati Natembeya ako na scandal sijui ya bilioni ngapi. Hiyo ni uongo. Wanataka wafanye hivyo ndio Natembeya aogope kuongea maneno ya Muluya. Natembeya anasema kama watu wamekuwa hapo for long, wamesaidia nini Muluya? Webuye Pan Paper imegwama. Mumias Sugar Company imegwama. Saa hii inafanya kazi kidogo kidogo kupitia kwa mheshimiwa PK Salasya. Kama angekuwa Salasya hiyo mashini ingekuwa imegwama. Kwa sababu hao watu wanataka Mudavadi na Wetangula wanataka kuona Waluya wakiwa maskini.
Na unasikia kwa hiyo matanga Natembeya aliambia Ruto, huku kwetu sisi ni maskini, iko umaskini mingi sana huku, kuna nyumba za matope mingi. So hawa watu wanajua Natembeya akiwa hapo juu anaelimisha Waluhya. Na ndio pia mimi nilisema mimi namba koboli stopper. Na mimi yule mtu naenda kumark 2027 ni Farouk Kibet. Huyo ndio mzito, na mimi naenda kukaa na yeye na Mark Farouk. Afadhali mpira ipite, goalkeeper ashike, lakini striker abaki. Juu saa hii naonyesha striker wa UDA ni Farouk. Ukiona anapiga piga watu makofi hivyo, striker wao ni Farouk. So mimi hapo nitatoka, mengi tutakuja kujifunza 2027. Thank you.